Uko pale nje unatamani ndoa ya mtu ambaye atakuheshimu na akupende na awe mwaminifu kwako na mtumikie Mungu na yeye pamoja, na pia mfanye maisha, mjenge maisha kwa pamoja. Usichoke, niko hapa, tutafuata ile procedure inayostahili ili tukioana au kusiwe na maswali yoyote. Mimi naitwa Gilbert, niko 29 years. Mimi ni mhuduma, mchungaji. Mwanamke nayemtaka awe na vigezo vinavyofuata. Kigezo cha kwanza, nataka mwanamke ambaye anamcha Mungu. Jambo la pili, nataka mwanamke ambaye anajiheshimu. Jambo la tatu, sipendi uongo. Sitaki mwanamke muongo. Hapana. So uko pale nje unatamani kuolewa na mtu ambaye atakupenda, akuheshimu, na wewe bora uniheshimu, mimi uniheshimu, mimi nikupende, na awe mwaminifu kwako. Mimi niko hapa, njoo.
Kwa majina unaitwa nani?
Njoo, naitwa Gilbert.
Nyumbani ushago ni wapi?
Shagon Kakamega Butere.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Njoo, naitwa Gilbert.
Unaitwa Gilbert. Gilbert, umetoka wapi?
Gilbert, nimetoka nakaa Nairobi, Kayole Junction.
Wewe ni msee wa Kayole Junction Nairobi. Nyumbani ushago ni wapi?
Shagon Kakamega Butere.
Wewe ni msee wa Butere? Haya, Butere side gani?
Bukura.
Bukura. Ehe. Watu wa jina mwenye bwana ndugu yenyu ndio huyo hapa bana. Lakini Kanairo tunachapa kazi polepole, watu wajuangi tunatoka wapi ama namna gani?
Yeah.
Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
29.
Uko na 29 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
Yeah, na mtoto kijana.
Uko na mtoto kijana. Uko naye hapa Nairobi ama nyumbani?
Alienda na mama yake.
Oh, alienda na mamake. Ehe. Unashughulikianga maybe ama mamake alikata connection?
Mama yake alikata connection na hataki nihusishwe na mtoto. Yeah.
Oh, ni ile alikata connection na hataki uhusishwe na mtoto.
Lakini ananisumbua. Yaani nikiomba mtoto hataki nione, lakini ni kufuatilia kila kitu chenye nafanya. Lakini connection alikata ya mtoto, hataki nimuone. Sasa mimi pia nikaamua nimwachie maisha yake akae maisha yake.
So unasema alikata connection ya kuona mtoto lakini anakufuatilia kila hatua unafanya, anafuatafuata nyuma nyuma.
Yeah, anafuatafuata nyuma nyuma. Na nikaona ananisumbua sana.
Ehe. Sasa fanya hivi Gilbert, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
Tukuinbox kwa sababu nimekaa single kama inaelekea miaka 2. Na nimeamua niwe kitu public, nataka kuoa. Na mimi I'm a God fearing man. Ninampenda Mungu sana kuliko chochote kile. Ila nilikuwa na mke na ndoa ikavunjika. Na ilivunjika kwa sababu ya vitu kama vinne. Kitu cha kwanza, ilifika mahali nilioa nikiwa mdogo sana. So nilikuwa na utoto kidogo. Na pesa zikawa zimerudi chini, wakati nilikuwa na pesa zikawa zimerudi chini. Na yeye alikuwa amenishinda kidogo. Na pesa ziliporudi chini, akaanza uongo. Anarudi kwa nyumba saa 6, anapanga kukutana na wanaume. Na akawa na cheat kwangu. Sasa mimi ni mchungaji. Sasa nikawa mimi siwezi ongea. Nikijaribu kuongea kuambia, nilivumilia kwa nyumba kama miezi kama 6 nimenyamaza. Nikajaribu kutafuta nione suluhisho, sikutaka kupigana na yeye, sikutaka mambo mingi. Nilitaka ndoa yangu isimame. Lakini naye akawa ameamua kunitesa. Sasa nilipojaribu kuvumilia, nikajaribu hata kufuatilia watu ambao maybe wachungaji wakubwa wenzangu. Mama akafika huko akabadilika na akaniwekea kesi, mimi nataka kumuua. Aliponiwekea kesi nataka kumuua, watu wote wakaanza kumsupport, anataka kuua. Na mimi ndio nilienda kutafuta msaada kwa wachungaji, naambia bibi yangu amenikosea, lakini naona hapa hatuwezi enda mbali. Nimevumilia kama imeelekea miezi 6, inaelekea mwaka, mama arudi kwa nyumba usiku saa 6. So unajua ni mchungaji, unaenda kuhubiri, unarudi kwa nyumba, unaenda kanisani, yeye amebaki kwa nyumba amelala, ashughuliki na chochote. So ilifika mahali akatoka kwa nyumba. Kwanza alienda akaniwekea kesi bwana, polisi. Kitu kilichoniokoa polisi ni kwamba mimi sikuongea chochote. Ni Mungu ndiye aliniokoa tu. Ile siku alikuwa amekuja ili niwekwe ndani ili abebe vitu kwa nyumba. Na mwishowe Mimi nilikuwa niko crusade na ubiri, napigiwa simu na polisi, nahitajika police station, nikaenda kapata mama amekaa kwa kiti. Analia, anasema nataka kumuua. Mimi sikuongea jambo lolote. Sasa yeye hakujua niko crusade. Yeye ameenda polisi kusema amekuja kwa nyumba saa hiyo na nimefukuza yeye na panga nataka kumuua. Na kitu kilifanyika kwamba mimi nilikuwa niko crusade na hao police station wenyewe ndio walikuwa wamenipea permit ya crusade. So nikawa nahubiri crusade kutoka kule nikaenda polisi. Yeye ameenda kusema nataka kumuua, nimemfukuza kwa nyumba hiyo masaa. Na mimi nimeanza crusade saa 8 ninamaliza saa 2. Pale askari wananikujia, wanafikia niko kwa nyumba, mimi ni kichwa ngumu nimekataa kuenda. Lakini kwa hivyo kufika polisi, askari wenyewe waliponiona walishtuka sana. Wenyewe mpaka OB bado ziko, wakaniambia huyu mama fanya nini? Achana naye tu, atakuwekea shida kubwa sana. Kwa maana sisi tulikuwa tukuweke ndani na tukufunge. Huyu mama anasema amekuja hapa masaa saa 11 akisema amekuja kwa nyumba kuchukua vitu, unataka kumuua. Nakumbuka alikuwa amekaa nje mwezi mzima, sijui ako wapi.
Alikuwa like yani hakuna ile kukosana, ni ile tu alianza visirani mwenyewe.
Alianza visirani kwa nyumba vingi sana, vingi sana visirani, arudi kwa nyumba saa 6 usiku. Anapanga vile atakutana na wanaume wengine. Mimi niko tu. Sasa kumbuka ile time mimi pesa zangu zimerudi chini. Yeye sasa amesoma, ameshapata kazi, amekuwa mwalimu. Sasa hizi ni heshimu. Sasa mimi nikabaki tu ni kufanya mambo yangu. Sasa anafanya cha anataka, mimi siongei, namwangalia tu.
Haya, ilikuwa ni hapa Nairobi?
Eh, ilikuwa hapa Nairobi.
Alikuwa msichana wa wapi? Huku Nairobi ama nyumbani?
Si ni mtu alitoka, tulijuana naye high school, ni mtu wa nyumbani.
Wa huko Butere. Watu wa Butere bwana, mtuaibisha aje bwana. Alikuwa msichana wa Butere. So unasema we ni pastor.
Mimi ni pastor.
Haya, umeitisha crusade alafu naye bibi huku naye ameenda police station ati unataka kumuua na hiyo time unahubiri uko crusade.
Eh, niko crusade kwanza, ameenda amekaa nje one full month, nimefuatilia arudi, tumekaa vikao paka na wachungaji. At least sasa unajua mchungaji lazima kuna vitu watu wanafuatilianga. Eh, huwezi fanya vitu kama watu wa kawaida. Sasa ndio wangu ilipovunjika nikaona huyu mama sikutaka kupiga yeye kwa nyumba, sikutaka kwenda kutafuta wachungaji wenzangu wa mama, ambie ongeeni na huyu mama, kuna mambo anafanya si mazuri. Yeye aliingia machozi analia. Anasema huyu mwanamume ananipiga, mwanamume anataka kuniua. Na wauliza kuna siku ashai kuja kuambia. Sasa anafanya hivyo anaficha mambo yake. So iliyonisumbua sana ni kwenda polisi kusema nataka kumuua. Askari wenyewe waliponiona, ilikuwa Obama polisi iko tu hapo karibu Kaile Junction. Askari wenyewe wakaniambia, "Eh, bwana ndugu yangu, Mungu akusaidie kwa sababu sisi tungekuweka ndani." Na yenyewe hiyo time ilikuwa last year around mwezi wa kwanza. Hiyo time mambo ya wasichana kuuawa kwa magorofa ilikuwa imezidi sana. So askari pia alikuwa anajua hii kitu inaendelea na serikali ilikuwa inafuatilia sana. Sasa akijua akitumia hiyo mbinu angenipata. Na kilicho kama ningekuwa kwa nyumba hiyo masaa ningefungwa. Juu mimi sikuwa najua ameenda polisi, sikuwa najua amepanga nini. Mimi naendelea na maisha yangu kama kawaida. Nimejaribu kufuatilia arudi, amekataa. Nimejaribu kufanya kila kitu, amekataa. So mwisho alimaliza akakuja kwa nyumba akanibebea vitu tena. Baada ya polisi arudi kwa nyumba, mlango ilikuanga alikuwa anafungua spare, akakuja kwa nyumba akabeba vitu. Nikaamua nimwachilie aende. Yes.
So kutoka hiyo ashai kutafuta maybe hii mwaka?
Hajawahi nitafuta, mimi ndio nilikuwa namtafuta. Ni kwa sababu ya mchungaji, unajua mchungaji huwezi fanya kitu tu hivi hivi. Unaangalia vitu mingi sana. So nilikuwa namfuatilia at least arudi. Lakini the more nafuatilia the more anakuwa na kiburi. The more nafuatilia the more anakuwa na kiburi. And the more watu wanasema huyu jamaa anataka kuua bibi yenyewe, naye anakuwa na kiburi kabisa. Sasa mwisho akawa anaongea kila mahali, nikifuatilia nione mtoto, maybe mahali mtoto anaendanga shule, niende shule nione mtoto. Anaambia watu mimi nimemtumia watu wamuue. Sasa ilibidi tena niende polisi, niripoti, niambie huyu mama baada ya kubeba vitu kwa nyumba ile siku na saa anaishi maisha yake, hata mimi sijui anaishi wapi, ila najua shule mtoto hayuko. So nafuatilianga mtoto shule nione vile naweza saidia mtoto ama nione vile naweza naona mtoto, lakini anaambia watu mimi nataka kufanya nini? Kumuua. So naomba nyinyi kama polisi, huyu mama either awekwe ndani ama aitwe wamuonye asirudie kitu kama hiyo. Tangu hapo ndio nilikata mahusiano yake naye kabisa last year mwezi wa 10. Lakini kumbuka alikuwa ametoka kwa nyumba January, nikifuata afanye nini? Arudi. Sasa kiburi kinamfuatilia, najua mimi siwezi oa tena, ati nilimpenda sana. Lakini fika mahali niliamua nimwachilie akae maisha yake, mimi nikae maisha yangu na nikaamua kujiendeleza mimi mwenyewe.
Haya, maybe pale penye mlikuwa mnakosana na yeye ndiye unaishi bado?
Hapana, nilihama.
Ulihama. So tuseme saa hii ukipata mrembo, tuseme tumekupea mrembo kwa Sentava Show, hata kuja tena kuvuruga amani maybe?
Hata sasa
Juu venye unaona venye unaongea ni kama huyo dem ama huyo bibi yako former ex, ni kama ni mtu wa vurugu.
Hakuja kuvuruga amani kwa sababu sasa hivi nimeshakaa chini.
Nimefuatilia kila kitu mpaka wazazi wake wanajua. Nimewambia sasa mimi nimeamua niwaachilie msichana wenu, mimi nataka kuoa. Wazazi wakaniambia wewe tulia tu, nikajua kwanza wao ndio wanamharibu. Wakaniambia wewe tulia tu, msichana wetu ana maneno ataru.
Atarudi.
Sasa akili yao wanajua mimi siwezi oa. Ila mimi nikipata mtu ambaye atakuwa na vigezo ambavyo ninavitaka, nitafuata ile njia inayostahili. Sisi kama wahuduma hatuoangi hivyo kikawaida, hapana. Jambo la kwanza nikichunguza huyo mtu ananistahili, procedure iko ya yenye hata yeye mwenyewe mpaka itakuwa public, mpaka hiyo mali hiyo mama yuko ajue mimi nimefanya nini, nimeoa, na itakuwa public.
Umeoa.
Ndio maana nimekuja kwa hii show iwe public, hata mahali yuko ajue nafanya nini, nataka kuoa.
Hapa kama umekuja hapa utapata mrembo na lazima itamfikia. Huku tuko kila mahali ama namna gani watu wangu? Hapa lazima atafikiwa na habari aone jamaa yake ex ndio huyu anataka kuoa. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambie wasee unataka demo anakaa aje.
Mimi naitwa Gilbert, niko 29 years. Professional mimi ni psychologist. Nimetoka shule juzi baada ya madamu kuniacha, ilibidi nijiendeleze kimasomo. Na pia na mimi ni mhuduma, mchungaji, na mimi ni mwimbaji. Na mwanamke anayemtaka awe na vigezo vinavyofuata. Kigezo cha kwanza, nataka mwanamke ambaye anamcha Mungu. Si mtu tu mke wa kawaida, hapana, mtu ambaye anamuogopa na kumheshimu Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Kuanzia hiyo nitajua kuanzia kwa kuvaa kwake, kila kitu chake vile ataonekana. Jambo la pili, nataka mwanamke ambaye anajiheshimu. Jambo la tatu, sipendi uongo. Sitaki mwanamke muongo. Hapana. Jambo la nne, nataka mwanamke ambaye kama anataka TV akuje tutafute na yeye TV. Kama anataka gari akuje tutafute na yeye gari. Si yule mtu ambaye anataka maisha ya juu, hapana. So uko pale nje unatamani kuolewa na mtu ambaye atakupenda, akuheshimu, na wewe bora uniheshimu, mimi uniheshimu, mimi nikupende, na wewe mwaminifu kwako. Mimi niko hapa, njoo. Na kwa uwezekano asiwe na mtoto kuanzia miaka 20, kwa mimi niko miaka 29, kuanzia miaka 20 mpaka 24. Na si yule mtu anapenda kujibodoa sana, hapana. Huyo ndio mwanamke ninayemtaka. Kabila sichagui. Naweza sema nataka kabila hii, kumbe naye Mungu ameandaa hii kabila ingine. So kabila sichagui. Wewe kama uko pale nje unatamani ndoa, mwanaume ambaye atakupenda, awe mwaminifu kwako, na bora tu usije kunipinga. Sitaki mwanamke wa kunipinga. Kitu kilichovunja ndoa yangu kubwa ni kwamba nilikuwa napanga hii, mimi napanga hii, naye bibi ya huyo my ex naye anataka hii. So sitaki mwanamke wa kunipinga, mwanamke ambaye atanisupport. Maono yangu ambayo niko nayo, kazi ambayo sasa nafanya kazi ambayo nafanya, akuje tung'ang'ane. Sitaki mwanamke wa nyumba. Mwanamke ambaye hata niuliza kiberiti na chumvi. Unajua kuna vitu naweza nunua, lakini fika kuna vitu naweza unagharamia ndio, lakini kama mwanamke ambaye anaweza jituma. Sema kwamba mimi niko na shilingi 10, wewe uko na 90, tuweke pamoja. Huyo ndio mwanamke anayemtaka. Na ikiwezekana awe amesoma kidogo, kwa sababu mimi ni mwanasaikolojia na sichagui, ila awe amesoma kidogo. Hata at least amemaliza form 4, itakuwa rahisi kuendana vizuri. Mtu ambaye ana akili, ambaye anaweza jua mume wangu anafanya hii, mimi hata naweza jituma, naweza anza kuuza kitu kidogo hapa, nisaidie na mume wangu tujenge maisha. Jambo likubwa sana kwangu mimi ni mhuduma, natafuta mwanamke ambaye anaweza nisaidia tumtumikie Mungu kando na maisha ya kawaida.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, unasikia call yenye jina?
Mimi naitwa Gilbert.
Unasikia qualification ya Gilbert anasema unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 07 la 0795968188. Niambie sana maze, nimeona Gilbert ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Jambo ninalosema la mwisho kwamba uko pale nje unatamani ndoa ya mtu ambaye atakuheshimu na akupende na awe mwaminifu kwako na mtumikie Mungu na yeye pamoja, na pia mfanye maisha, mjenge maisha kwa pamoja. Usichoke, niko hapa, tutafuata ile procedure inayostahili ili tukioana au kusiwe na maswali yoyote. Kila ninamalizia nikisema kwa mimi nachukia uongo. Ukikuja uje uniambie ukweli, hata kama ni ukweli mgumu namna gani, na mimi nitakwambia ukweli. Alafu maisha ifanye nini? Iendelee. Turudi hapa tushukuru huyo jamaa, ama turudi hapa tujenge maisha.
Miaka 10 ijayo tutakuwa tunakumbuka tumekutania kwa show na mambo itakuwa salama. Mimi ni Mluya.